Moyo wako unayokwenda kuyafunua kupitia mtumishi wako. Ninakushukuru maana tutaisikia sauti yako tena ikinena nasi. Zibua masikio yetu ya ndani, tia fahamu nuru zetu, tia nuru fahamu zetu, tupate kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo. Upendo wako na utuatamie mahali hapa. Neema yako na ituatamie mahali hapa, kwa ajili ya yale mema uliotukirimia katika siku ya leo tena. Wanaokuja na tuliopo, tupe neema ya usikivu kutoka kwako. Katika jina la Yesu, amen. Amen. Asante sana. Karibu ukae. Hatutaenda na watu, tutaenda na muda. Ikifika saa ya Bwana, hata kama ni wawili, Mungu atafuti watu 10, wawili watatu kwa jina lake, anahudhuria. Haleluya. Kwa hiyo tuko wengi sana kumleta Bwana katikati yetu apate kunena. Basi ni heshima yangu nimlete mtumishi wa Bwana, Masihi wa Mungu, Apostle Kyando. Karibu sana baba. Muongezee Bwana makofi mtumishi wa Mungu anapokuja. Ongeza makofi yako kwa Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kusalimu kwa jina la Yesu. Amen. Ninamshukuru Mungu tena. Amekuwa mwema zaidi kwetu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu na mama yetu. Wako vizuri. Tumshangilie Bwana kwa makofi mengi. Haleluya. Pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya maombi yenu. Tunaendelea vizuri. Asante sana. Na naomba niende moja kwa moja kwenye mwendelezo wa somo letu la nguvu ya maagano, na niende moja kwa moja kwenye kipengele kinachosema agano la ngono, kushughulikia agano la ngono. Tuna mahali tunatakiwa sisi tufanye maagano, lakini kuna maagano tunatakiwa tuyashughulikie. Wewe andika tu nguvu ya agano la ngono na jinsi ya kulishughulikia. Hebu sema agano la ngono. Ndugu zangu wapendwa, kama kuna kitu ni mapema sana Mungu alianza kushughulikia ni uovu unaotokana na matendo ya kingono. Kama kuna mambo ambayo Mungu yamemkasirisha sana na akaamua kugalikisha dunia pamoja na dhambi nyingi zilizoko duniani, lakini matendo ya kingono yamemfanya Mungu asiwe mvumilivu. Bwana Yesu apewe sifa. Yalimfanya Mungu asiwe mvumilivu kwa sababu kwa njia ya ngono maagano yanafanyika kati ya vizazi na vizazi, makabila na makabila, jamii na jamii. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ninaomba ufahamu kabisa kwenye maisha yako, kama kuna kitu okay, ziko dhambi nyingi, lakini kama kuna uovu au dhambi ambayo Mungu amekasirikia na tumeona akichukua hatua za kushughulikia kwa nguvu na mapema sana, Mungu alianza kushughulikia watu waliokuwa wanajihusisha na masuala ya zinaa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukianza kuangalia maandiko kwenye kitabu cha Mwanzo, ukiangalia kitabu cha Mwanzo sura yake ni ile ya 6. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Kimbia pamoja na mimi tufike hapo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema, kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni mnyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Mstari wa 4, nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. 5, Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona mwanzo kabisa Adam yuko yeye na wanadamu wameanza kuongezeka machoni pa nchi. Kaini ameua ndugu yake, yeye ameenda mbali na uso wa Mungu. Biblia inasema wakati wanadamu walipoanza kuzidi kuongezeka machoni pa nchi, wana wa kike walizaliwa kwao. Alafu anazungumza kwamba wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu kuwa ni wazuri. Sasa unataka kuelewa hapa kuna vizazi viwili. Kuna kizazi kinaitwa kizazi cha wanadamu na kuna kizazi kinaitwa kizazi cha wana wa Mungu. Hiki kizazi cha wana wa Mungu nakikuta kimepitia kwa Seti. Biblia inasema wakati Seti alipozaliwa, hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Lakini unakuta Kaini alikokwenda alienda akaoa. Jamani, si Biblia inasema alipoenda huko kuna kizazi kilizaliwa kule. Ukiendelea kufuatilia hiki kizazi cha binadamu na kizazi cha wana wa Mungu, kizazi cha binadamu ni kizazi ambacho kilizaliwa kikiwa na mchanganyiko wa DNA ya mwanadamu na mashetani. Narudia tena, kulikuwa na kizazi ambacho asili yake ni kizazi cha mashetani, kikakutana na kizazi cha Kaini huko, wakazaliwa watu ambao asili yao ya ndani ni asili ya kipepo, na hawa wakaanza kuzaliana sana. Ukiwatazama kwa mtazamo wa nje ni watu, lakini ukifuatilia asili yao ya kiroho wana mbegu ya kishetani. Kwa hiyo mtoto wa Mungu akiingia kwa hao ananajisi ile DNA ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo ule uwezo wa kiungu na asili ya kiungu ndani ya huyu mtoto wa Mungu inakufa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akaiangalia dunia akaona imeharibiwa kabisa kwa zinaa, kwa sababu kumekuwa na mchanganyiko sasa. Kuna mwingiliano kati ya kizazi kitakatifu cha Mungu na kizazi chenye asili ya kishetani, kinaitwa kizazi cha wana wa binadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akasema kamwe roho yangu haitashindana na mwanadamu, kwa sababu moja, yeye ni mnyama, mawazo yake ni maovu kila siku, na tena yeye ni mtu wa kufa. Na nataka niwaambie wana wa Mungu, iki kizazi chenye DNA ya kishetani kiko duniani mpaka leo. Kuna watu kwa asili yao hata ungewahubiri habari za Mungu kiasi gani hawawezi kuzipokea. Na hiki kizazi utaniambia kikoje? Mimi na wewe ni mashahidi. Baadhi ya watu miongoni mwetu wanapambana sana na majini mahaba.
Majini mahaba ni roho za kishetani ambazo kwa asili zinatoka kuzimu. Ni majini fulani ambayo yana uwezo wa kuja duniani na kufanya ngono na wanadamu. Na mtu yeyote anayefanya ngono kwenye ndoto, mambo yatakayotokea kwake ni haya. Moja, anapoteza uwezo wa kusoma neno, kwa sababu ile zinaa ya kwenye ndoto ni zinaa kama zinaa ya kawaida, lakini tofauti yake ni kwamba haujaifanya physically na mtu anayeonekana, lakini imefanyika katika ulimwengu wa roho. Na wakati mwingine muota ndoto za ngono akiamka anaona ile hali ya kawaida ya kama angekutana mwanamke au mwanaume anayo kwenye mwili wake. Kwa hiyo moja, huyu mtu anaanza kupoteza uwezo wa kusoma neno, kwa sababu mapepo mahaba kama yataanza kufanikiwa kushirikiana na wewe kingono katika ulimwengu wa roho, uwe na uhakika yanaua utu wako wa ndani, ile asili ya kiungu ndani yako itapotea. Hii iwe inatokea kwa mwanaume ama inatokea kwa mwanamke. Hii roho hii ya ngono, kuota ndoto za ngono. Na wengine wanaota ndoto za ngono, wanaota ndoto wamebeba mimba, wanaota ndoto wamezaa, wengine wanaota ndoto wananyonyesha, na wengine hata akija kukaa kawaida. Mimi nimekutana na akina mama ambao wanaota ndoto wananyonyesha, na kwenye maisha ya kawaida maziwa yanatoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu akakasirika, akaangamiza kizazi cha kwanza cha zinaa kwa gharika wakati wa Nuhu. Ukienda kusoma tena unakutana na kizazi cha pili ambacho Mungu alikiangamiza kwa sababu ya uovu na dhambi za ngono. Kilikuwa ni kizazi cha Sodoma na Gomora. Hiki kizazi cha Sodoma na Gomora, wao walikuwa na shida moja tu kubwa, walikuwa na dhambi za ushoga. Matendo ya ngono yote, ngono ya mwanaume na mwanaume, ngono ya mwanamke na mwanamke, ngono ya mume wa mtu na kijana na mke wa mtu, matendo yote ya zinaa ni matendo ya ibada za kiagano kati ya watu wanaofanya ngono na miungu inayosimamia hilo agano la ndoa. Kwa ufupi, ngono yoyote iliyo kinyume cha ndoa ni ibada ya maagano kati ya huyo anayefanya, kizazi chake na mashetani. Na hii ndiyo silaha pekee ambayo shetani anaitumia kulipiga kanisa la Mungu na kupiga ustawi wa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakaa mbinguni, sitaki niende hapo kwa Lutu, akasikia sauti ya dhambi inatoka Sodoma na Gomora. Akashuka, akapitia kwa Abraham, akapata nafasi ya kula. Akasema, je, nimfiche Abraham mambo yanayokwenda kutenda Sodoma na Gomora? Ikiwa yeye atawaongoza watoto wake waniche mimi? Akamwambia Abraham, sauti ya uovu wa Sodoma na Gomora imefika mbinguni, nami nimeshuka ili nikaangalie kiwango cha sauti ya dhambi kama ni sawasawa na wanayoyatenda. Malaika walipofika langoni wakakutana na mtumishi wa Mungu Lutu, akawakaribisha nyumbani. Biblia inasema wenyeji wakagundua kwa Lutu kuna wageni wanaume wawili wameingia. Kabla giza halijaingia wakaja kwa Lutu, wakamwambia, tumeona wanaume wawili wamekuja kwako, tafadhali ututolee hao wanaume ili tuwatendee kama ilivyo desturi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananiuliza, hiki kizazi cha huku kwa Lutu kilitokea wapi? Hiki kizazi cha huku kwa Sodoma na Gomora ni kizazi kilichotokea kwa Hamu. Ukisoma Biblia yako utagundua Hamu alikuja kuzaa mtoto anaitwa Nimrodi. Nimrodi alijenga ule mnara wa kwanza wa Babeli ili wasitawanyike. Ile mbegu ukifuatilia kwa asili ilikuwa na DNA ya kishetani ndani yake, ilikuwa inapingana na kila maelekezo ya Mungu. Huyu Nimrodi ndiye aliyeenda kujenga Ai. Huyu Nimrodi ndiye aliyejenga Ninawi, ule mji ambao Yona alienda Nimrod ndio aliyejenga Sodoma na Gomora. Kwa hiyo unamkuta mtoto fulani aliyekuwa na uwezo mkubwa sana, na ukifuatilia kibiblia Nimrod ndiye muasisi wa Ufrimason. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Miji yote ya Nimrod ni miji ya uovu. Babeli ni mji wa Nimrod. Sodoma na Gomora imejengwa na Nimrod. Ai imejengwa na Nimrod. Lakini pia Ninawi, mji ule mkubwa, ulijengwa na Nimrod. Na ilikuwa ni miji yake ya kibiashara. Jamaa alikuwa na nguvu kweli kweli. Alikuwa na uwezo wa kiroho wa kuwageuza watu wakasikiliza anachosema na wakafanya anachosema. Na hii miji yote utagundua Mungu alifanya nayo vita. Ninawi kilichowaponya ni ile hali ya kuwa na moyo wa toba. Lakini Ninawi ni mji uliojengwa na Nimrod. Ham, mtoto wa tatu wa Nuhu, alikuwa na nguvu sana kwenye viuno vyake. Alizaa watoto wenye nguvu sana. Nenda kawaangalia kina Kanani. Kizazi cha uovu kilitoka kwa Hamu. Angalia mji wa Kanani. Unaona manefili walikaa kule. Yale makabila saba makubwa yenye nguvu yale yalikuwa na mbegu ya kishetani ndani yake. Na ni makabila ambayo Mungu alifanya nayo vita. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Hata leo huku duniani Biblia inasema nyumba na mali mtu hupewa na Bwana, lakini mke mwenye busara huwa anatoka kwa Bwana. Si kila mwanamke unayekutana naye barabarani ana asili ya Mungu. Wengine wana asili ya kishetani. Ukiingia kwao umekwisha. Na ndio maana ni lazima sana mabinti ambao hamjaolewa kumwomba Mungu sana kwa habari ya mume atakayekuoa. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, mume sio swala la kwamba yeye ni handsome, sio elimu. Mume sio degree zake, mume sio utajiri walionao. Mume ni ile asili ya Mungu kuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Yanapotafuta mume mwema, mtu mwenye sifa ya wema, sifa ya kwanza ni mtu anayemcha Mungu. Ana agano kati yake na nani? Na Mungu. Ile kwamba huyu mwanaume anamcha Mungu, ataishi na wewe na kuchukuana na wewe kulingana na agano lake na Mungu aliye hai. Atakuwa na upendo na huruma, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa nini? Wa huruma. Hauwezi kumtaka mwanaume mwenye DNA ya kishetani awe na upendo na huruma, wakati shetani hajawahi kuwa na upendo wala huruma. Nyumba na mali mtu hupewa na babaye, lakini mke mwenye busara anatoka kwa nani? Kwa Mungu. Kama Mungu anaweza kutoa mke mwenye busara, yule mwanamke mkorofi anatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio swala niliolea kanisani. Na hii DNA ya kishetani tunayo mpaka makanisani. Kizazi cha kina Yezebel ni DNA ya kishetani. Hakijawahi kukubaliana na mapenzi ya Mungu. Wakija kanisani wanahamasisha ngono, wanafundisha ngono, wanashawishi watakatifu kuiishi ngono. Hiki ni kizazi cha mashetani. Ukiwaona wanaonekana ni binadamu, lakini kwa asili ndani yao wana nguvu ya kiroho, wana DNA ya kishetani. Wakisimama mahali popote, wao watahakikisha wanaondosha uwepo wa Mungu ndani ya watu. Na hii mbegu ya kishetani ndio inayopiga mitume na manabii wengi leo. Unakuta skendo na habari za maaskofu kuanguka kwenye ngono zimekuwa za kawaida. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na jamali nazini madhabahuni, mamangu mtumishi anazini na ana ujasiri wa kupanda madhabahuni. Anakuambia leo tutamuona Bwana. Unajua kwa nini? Kwa sababu kwake hakuna hatia. Ile kwamba ye asili yake ni shetani. Unatakiwa kuelewa shetani ni baba wa uovu wote. Kwa hiyo akitenda uovu anapata amani, asipotenda uovu anasikia vibaya. Yaani kama we ambavyo unahukumiwa kwa dhambi, kwenye ulimwengu wa kizazi cha mashetani, wasipotenda mabaya wanajisikia vibaya. Kwa sababu kwa asili wao ni kizazi cha nyoka. Kuna siku moja Yohana alikuwa anahubiri Injili. Naweka hiyo uelewe vizuri. Anapohubiri Injili watu wengi sana wakamjia. Lakini kuna kundi la watu likamjia. Akasema, ninyi kizazi cha nyoka, ni nani aliyewaonya kuikimbia hasira ya Bwana?
Hawakubisha. Wameitwa kizazi cha nini? Cha nyoka. Na Yohana anasema nyinyi kizazi cha nyoka, naona na nyinyi mmekuja. Ni nani aliyewaonya kuikimbia ghadhabu ya nani? Ya Mungu aliye hai. Kwa ninaomba unapoishi huku duniani, si kila mtu unayemuona mbele yako ni mtu. Kuna somo huwa tunatembea tunasema dalili za mtu asiye mtu wa Mungu. Dalili za mtu ambaye sio mtu wa nani? Wa Mungu. Sio kila mtu unayemwona duniani ni mtu wa Mungu. Huku duniani kuna kizazi cha Mungu na kuna kizazi cha mashetani. Freemason unaendeshwa na kizazi cha mashetani. Wakati wewe una hofu ya Freemason, kuna mtu anatafuta anajiungaje na Freemason. Si unanielewa? Yaani ukimwambia wanataka kafara, anakuambia kafara kitu gani bwana? Kikubwa mimi maisha yangu nipige maisha, niponde raha, mambo yaende. Unaambia yule jamaa atakutoa kafara, haogopi. Kwa nini? Ni asili yake. Ila tu ni kwamba ni kama alichelewa kupata miunganiko ya kishetani. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Inua sauti, sema hey Yahweh. Sema hey Jehova, katika jina la Yesu, mwanaume yeyote au mwanamke yeyote wa kishetani aliye karibu na mimi kwenye maisha yangu atoke, atoke, atoke kwa jina la Yesu. Ewe mwanaume wa kishetani, ewe mwanamke wa kishetani kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, ondoka, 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 ondoka. Hawa hawawezi kuishi utakatifu hao. Hawawezi. Wanaishi maisha ya kuigiza. Wana majina ya kuwa hai lakini wao walishakufa. Wana nguvu ya uovu ya asili kutoka ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Wana wa Mungu, haleluya. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia kizazi hiki ni kizazi cha kina Yezebel. Angalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza 16. Angalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza 16. Biblia inasema hivi, mstari wa 31. Wafalme wa Kwanza 16. Ikawa kama ingelikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nethbaali, akamuoa Yezebel binti wa Ethbaali mfalme wa Sidon. Unaona kosa la kwanza la huyu mtumishi wa Mungu mfalme Ahab. Biblia inasema Ahab alikuwa amefanya makosa mengi sana. Lakini yale makosa yalikuwa yanabebeka. Akafanya kosa kubwa zaidi. Akaenda kumuoa Yezebeli binti wa mfalme anayeitwa Ethbaali. Asili ya huyu mfalme ni miungu Baali. Bwana Yesu asifiwe. Maana anaoa kwenye kizazi chenye DNA ya kishetani. Biblia inasema akamuoa Yezebel binti wa Ethbaali mfalme wa Sidon. Akaenda, tangu alipomuoa, ghafla Ahabu akaenda akamtumikia Baali. Yaani siku alipooa kwenye kizazi cha mashetani, ibada kwa Mungu aliye hai ilikufa. Ahabu akaenda kumtumikia Baali. Alipofika Samaria akajenga hekalu kubwa la Baali. Wakageuza Waisraeli wote, wakamwacha Jehova, wakageukia Mabaali. Yezebeli kupitia mamlaka ya kifalme ya mume wake akawaua sana manabii wa Mungu aliye hai. Kwa sababu hili agano la ngono litahakikisha linaondoa wacha Mungu kwenye ukoo, familia na hicho kizazi. Hujawahi kuelewa? Ni hatari sana. Ni hatari sana. Mungu wa Israeli. Ngoja namna hii. Hujawahi kuona kuna watumishi tumekuwa nao kanisani wazuri, baraka, wana neema, wanatumika vizuri. Kuna binti fulani alipomuoa aliacha maokofu. Mpaka mjiulize ile neema imeenda wapi? Ule utumishi umeenda wapi? Uliyeingia naye agano la ngono, asili yake ya rohoni yatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnamkuta tu jamaa yupo tu anakuambia roho, Huonekani kanisani, anasema da, nitakuja, niombeeni tu nitakuja. Mtu ambaye alikuwa anatia moyo watu, anafuatilia watu, anasaidia watu, wanainuka wanakwenda. Alipooa, kuna binti alipoolewa, Biblia inasema Ahabu alipomuoa Yezebel, kwisha kiroho, kwisha, akageuka akamwabudu Baali, akaacha kujenga madhabahu za Jehova, akaongoza watu kwenda kwenye nyumba ya Baali, wakatumikia. Wazee wa Israeli, taifa la Mungu, wote wakageuka wakamtumikia Baali. Mungu akakasirika sana, akatakiwa kumuinua Eliya aende akashughulikie mbegu ya kishetani, watu wenye DNA ya shetani ndani yao. Eliya akawalamba kwa moto watu 200, 100 sehemu ya kwanza, 100 awamu ya pili, na akawaua nabii wa Baali 400 na manabii wa Ashera 450. Eliya aliua watu 1050. Anashughulikia kizazi cha mashetani. Alipomaliza kuwaua hawa watu, ile DNA ya kishetani ndani ya Yezebeli ikapiga kelele, miungu na wanifanyia hivi na kuzidi, ikiwa kesho sitakuondosha kichwa kama mmoja wa manabii ulivyowafanya jana. Watumishi wote wanaoinena kweli ya Mungu na kushughulikia kizazi cha kishetani barabara wanavita sana kwenye ulimwengu wa giza, kwa sababu wanasababisha ufalme wa giza kushindwa kuendelea. Na mimi ninatamka kama nabii wa Jehova kwenye madhabahu ya kwamba kizazi cha mashetani hakitaendelea kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Sema kizazi cha mashetani hakitaendelea, kizazi cha Yezebeli hakitaendelea. Sema roho ya Yezebeli ndani ya kanisa, kwenye maisha yangu ing'oke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 watu wa Mungu. Kwa hiyo hii ni vita. Biblia inaendelea inasemaje? Anasema akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyoijenga huko Samaria. Ahabu akafanya Ashera. Ahabu akazidi kumghadhabisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ahabu ametoka nyumbani ana Mungu Jehova ndani, lakini ile kwamba ameingia kwenye malango ya kizazi chenye DNA ya mashetani. Alipoingia na kuoa tu humo, ghafla akamwacha Mungu mle ndani, akaondoka na miungu ya Ethbaali. Ubaali ukaanza katika Samaria. Lakini umeletwa na nini? Umeletwa na ngono. Mwambie jirani yako, ubaali umeletwa na ngono. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya matendo ambayo yanatendwa kwenye ulimwengu wa giza wa kifrimason na wa kishetani, watu wote wanaofanya biashara za maagano za kishetani, moja ya kitu ambacho wanatukuza ni ngono. Sikilize, moja ya kitu atakachokitukuza ni ngono. Mtumishi akishapigwa na roho ya Freemason, moja ya kitu atakifanya mara kwa mara ni ngono. Yaani atafanya ngono na ataenda kuhubiri madhabahuni. Alafu akisimama mnaona wonders, miujiza mikubwa mikubwa inatendeka. Ngoja niwaambie kanisa la Mungu, ile kwamba mtu anatumiwa kwa ishara na miujiza, ile sio alama ya kwamba huyu mtu ni mtakatifu, kwa sababu kutenda miujiza ni principle, ni kanuni ya kujua jinsi ya kutumia jina la Yesu. Yaani jina la Yesu likitajwa kwa kumaanishwa na kwa imani linatenda miujiza bila kujali anayelitumia ameokoka, ameacha dhambi au hajaacha. Wengi mnapigwa, mnaumizwa, mnapeleka sadaka nyingi kwenye madhabahu ambazo Mungu hayupo, lakini kinachofanya muone kuna Mungu ni ile miujiza. Nisikilize, Biblia inasema miujiza ni kwa ajili ya wasioamini. Kinatesa hiki kitu kanisa. Watu wanafanya ibada, wanatoka ibadani wanakwenda madhabahu nyingine, mpaka unajiuliza wewe una ugonjwa gani? Ushibi. Madhabahu kama hii, madhabahu kama hii ya Nayoth. Sisi tunafuatilia mafundisho ya hapa online kutoka kwenye TV ya Nayoth. Unatoka kwenye madhabahu unaenda kwingine wapi? We kama sio malaya, kama sio mzinzi, kama wazinzi wengine. Kwa sababu roho ya uzinzi ni roho ambayo haitosheki.
Hata mzinzi hata angekuwa na mwanamke mrembo kiasi gani, ana figa kiasi gani, ana hips nzuri, ana sura nzuri, ni mkarimu, atatoka ataenda kuzini na house girl ambaye hata kuoga hajui. Roho ya uzinzi ni roho ya kutokutosheka. Kuna uzinzi wa kiroho, na Mungu alifanya vita na kanisa la Israeli kwa kuzini na miungu mingine. Anasema mimi ni Mungu wenu, mbona mnazini? Wazinzi ni watu malaya, wasioshiba, wasiotosheka. Hata ungemwombea matatizo yaishe, bado atatafuta limadhabahu lingine, hata hajui jina lake, ili mradi na yeye awe hapo. We malaya, ondokana na hiyo roho, unakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madhabahu zinaeleweka kabisa ni za kishetani, lakini hili jitu limeenda hapo linapiga magoti, ndio baba. Hatunaga baba wengi, tuna baba mmoja tu. Kama baba yako Mathayo ndio baba yako, mimi sio baba yako. Nisikilize wewe, mimi sio baba yako, mimi ni mwalimu wako. Acha kuchanganya mafaili hapa. Mimi mwenyewe nikija hapa namuona mzee pale ndio baba, alafu ananiita baba. Kwenda ukacha kunigombanisha na mzee. Mwambie jirani yako acha umalaya. Kule unatoa sadaka, na kuna wengine hamtoi sadaka kwenye hii madhabahu. Kuna kimadhabahu mmekitafuta kwa sababu uliona kuna miujiza ukatoa sadaka. Nataka nikwambie kuna matatizo na vifungo vya kipepo vinakufuata kwa sababu ya sadaka uliowahi kutoa kwenye madhabahu fulani, ambayo hiyo madhabahu sio ya Mungu aliye hai. Si kila madhabahu tunatoa sadaka wewe, kwa sababu kazi ya sadaka ni kukuunganisha na madhabahu, na kazi ya madhabahu ni kukuunganisha na Mungu wa hiyo madhabahu. Unatoa sadaka kwenye kila madhabahu, unamjua Mungu wa hiyo madhabahu? Ahabu alipomwoa Yezebeli, kila kitu kiliharibika. Ahabu akafa kifo cha aibu, na Yezebeli mkewe wakafa kifo cha aibu. Na nini kilichoko? Akatokea nabii ambaye alienda kuangamiza kizazi cha kishetani kilichozaliwa na Ahabu na Yezebeli. Ahabu alikufa yeye na kizazi chake. Nenda kamcheki Yehu alivyoenda kuwapiga mishale, kwa sababu sharti mbegu ya kishetani iweze kuuawa ili ufalme wa Mungu uweze kuinuka ndani ya hekalu. Haleluya. Wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Sema katika jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema madhabahu yoyote ya kishetani inayonifuatilia kwa sababu ya zinaa, madhabahu, madhabahu ya kishetani, pasuka, niachie, pasuka, pasuka kwa jina la Yesu. Madhabahu ya zinaa, bomoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu, kanisa la Mungu, haleluya. Angalia Wafalme wa Pili 9:30. Wafalme wa Pili 9:30. Umefika Biblia hapo inaposema Wafalme wa Pili 9:30. Biblia inasema hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Hata Yehu alipoingia lango la mji, alisema, je, ni amani, ewe Zimri mwenye kumuua bwana wako? Cheki hii roho ya uzinzi ilivyo. Unataka kuelewa, Yezebeli ni mama wa makahaba, ndiye malkia wa agano la zinaa. Yezebeli, ninapozungumza Yezebeli sizungumzi mtu, nazungumza roho ya Yezebeli. Hii ni roho inaitwa wakati mwingine malkia wa mbingu. Yenyewe inapiga watu kwa zinaa kutoka kwenye anga na kwenye bahari. Haipigi watu kabla hawajaanza kuinuka, inapiga wanapoanza kuinuka. Kuna somo linaitwa anguko la wakuu. Hakuna mtu aliye chini anayeanguka, anaanguka kwa sababu ameanza kupanda juu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, nabii wa upanga, huyu nabii muuaji anaitwa Yehu, Ahabu yuko kwake, Yezebeli mume wake ni mfalme, akasikia prophet Yehu ameingia mjini. Akasema manabii kuwaua ni issue moja tu, ni ngono tu. Wanapenda sana wanawake warembo. Akafanya makeup yake, akaseti nywele zake vizuri, akapaka wanja, akakaa kimtego kwenye dirisha. Na huyu jamaa ana agano na Jehova, unajua. Yeye akija haangalii urembo, anaangalia kusudi, anapiga tu panga. Utaangusha hao hao. Lakini akina Yehu waanguke kwa zinaa, kwa sababu wanajua kusudi la kuumbwa kwao. Na hili ndilo neno la Bwana, wanainuka kina Yehu nyakati hizi. Nasema hata kama wengine watajichanganya, lakini Jehova atainua kina Yehu ambao wao watapitisha upanga na Tanzania itakuwa salama. Nasema Arusha itakuwa salama. Acha wengine waanguke chini ya kina Yezebeli, lakini wako manabii wa Jehova ambao wamepakwa mafuta, wao watashughulikia hiki kizazi cha DNA ya mashetani. Sema wapigwe, wapigwe, wapigwe. Sema kizazi cha Yezebeli wapigwe. Yezebeli alikuwa amekalili, akajua jamaa ukiwapiga tu jicho la kikahaba, na ana upako wa kikahaba. Ngoja nikwambie, kuna wanawake wana nguvu ya kipepo ya zinaa, wana majini mahaba. Akikuangalia kwa macho unatekwa, unaibiwa, unaenda kwenye mikono yake. Kama mithali inavyosema, akachukuliwa kama ng'ombe au kondoo anayepelekwa machinjoni na midomo ya malaya mbembelezi. Unashangaa mwanaume mwenye mke nini kinamfanya anakuwa na vimada? Anakutana na kizazi cha mashetani, alafu na yeye hajaamua kuweka agano thabiti kwa Mungu wake. Una nini unachoenda ukipata kwa mwanamke wa nje ambacho ukipata kwa mke wako? Alafu mke wako ni wa agano, ukiwa naye kuna baraka ya Mungu inapita hapo, ukitoka nje kuna vitu vinapigika hapo. Jamaa kuelewa. Yehu hategwi. Mwambie jirani yako wenye upako wa Yehu hawategwi. Umemuweza huyo huyo Ahabu, lakini wapo ambao hawataangushwa na mtego wa Yezebeli. Nasema usianguke kwenye mtego wa Yezebeli. Usinase kwenye mtego wa Yezebeli katika jina la Yesu. Nasema usinase kwenye mtego wa Yezebeli katika jina la Yesu. Wala mwenzi wako, mume wako, mke wako asikamatwe na roho ya Yezebeli kwa jina la Yesu aliye hai. Watoto wako wasikamatwe na roho ya Yezebeli kwa jina la Yesu aliye hai. Agano la zinaa kwenye ukoo wako, kwenye kabila lako, hilo agano libomoke. Nasema livunjike leo. Sema ewe agano la zinaa, la ukahaba, la umalaya kwenye kizazi, kwenye ukoo, hilo agano sema leo livunjike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Wafalme wa Pili 9:30 inasema hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Hata Yehu alipoingia lango la mji, alisema, je, ni amani ewe Zimri mwenye kumuua bwana wako? Akainua uso wake kuelekea dirisha, akasema, aliye upande wangu ni nani? Matowashi wawili watatu wakachungulia. Akasema, mtupeni chini. Huyu anayenitega mimi huyu, sukumia chini. Yezebeli amekaa juu ya dari. Wanawake wenye roho ya Yezebeli wanatawala waume zao. Nisikilize vizuri. Ukiona una nguvu juu ya mume wako, wewe una DNA ya kishetani. Nisikilize. Biblia yangu inaniambia simpi mwanamke ruhusa ya kumtawala mume wake. Wewe aliyekupa haki ya kumcontrol mume wako kama mtoto wako nani? Kama huna mbegu ya Yezebeli, kama wewe sio kizazi cha Yezebeli. Ukiongea nyumbani, yaani unaweza kumwambia mume wako usitoke hapa, na akabaki hapo mpaka urudi. Wewe nani?
Kama we sio Yezebeli, we nani? Kaangalia kila alichokuwa anafanyiwa Ahabu na Yezebeli. Leo hii tuna watu ni wanawake wana DNA ya kishetani. Waume zao wanawaogopa wake zao kuliko baba zao na mama zao. Nisikilize mpendwa, mimi nimekuja nikwambie kweli ya neno la Mungu. Ukiona una nguvu juu ya mume wako, wewe una pepo, wewe una roho ya Yezebeli. Wewe una roho ya Yezebeli. Wewe sio mwanamke wa kawaida. Wewe hujaokoka. Kama unakuja kanisani na pretend. Mume ni kichwa. Mungu ameshasema mume ni kichwa. Hata kama hana hela, mume ni kichwa. Hata kama hajasoma kama wewe, mume ni kichwa. Inawezekanaje Yezebeli achukue muhuri wa mume wake Ahabu mfalme, akaandike barua, agonge muhuri wa mume wake ili kuua watu, na mfalme haongei chochote? Wanawake wenye roho ya Yezebeli wanatawala waume zao. Hiyo roho ikutoke katika jina la Yesu. Nasema hiyo roho ya Yezebeli ikutoke katika jina la Yesu. Sema roho ya Yezebeli iondoke kwangu, kwenye nyumba yangu na kizazi changu, kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Roho ya Yezebeli na wivu. Roho ya Yezebeli haitakubali ufanikiwe mbele yake, itakuwa. Hakuna roho mbaya kama roho ya umalaya, kwa sababu roho ya uzinzi wanaishi nyumba moja na roho ya uchawi. Yaani uzinzi na uchawi wanaishi, wanalala kitanda kimoja, ni wanandoa. Na ndio maana matendo ya ngono yana waganga wa kienyeji, dawa ya mapenzi, kumrudisha mpenzi, sijui nini. Wako kule kwetu Iringa, huko hawapo, kwa sababu ngono kwa asili ni ya kiroho, yenyewe inahusisha roho na roho, nafsi na nafsi, mwili na mwili, uhai na uhai. Magonjwa ya ngono ni mengi kuliko magonjwa mengine. Wanaokufa kwa matatizo ya ngono ni wengi kuliko wanaokufa kwa kansa. Wenye pressure za ngono ni wengi. Pressure za ndoa, ndiye mume wangu. Mpaka unajiuliza, mama utakufa? Anasema kweli, wanangu, huyu baba yenu ananiua, huyu baba yenu ananiua. Hebu sema kuanzia leo, sema ee Mungu uliye hai, wewe ni Bwana wa vita, uliyemwinua Eliya ukamwinua na Yehu ili washughulike na kizazi cha mashetani kule Samaria. Sema leo ninainuka kwa mkono wa Bwana, ile madhabahu ya maagano ya zinaa kwenye ukoo, kwenye kabila, hizo madhabahu zibomoke, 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 bomoka. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 20 hadi wa 23. Ufunuo wa Yohana sura ya 2. Umefika hapo mwana wa Mungu. Ufunuo wa Yohana sura yake ni ya 2. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pigie mfalme Yesu makofi. Sema agano la ngono linavunjika leo kwenye kizazi changu. Hakutatokea kahaba, hakutatokea malaya, hakutatokea wazinzi. Mimi na kizazi changu tuna agano la utakatifu kwa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Umefika sura ya 2 kitabu cha Ufunuo wa Yohana mstari wa 20. Biblia inasema hivi: lakini nina neno juu yako kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza. Anawafundisha nini? Anawafundisha ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Mungu anazungumza na hili kanisa.
Kanisa limeenda vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Thiatira. Anawaambia ya kwamba haya ndiyo ninayo mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Najua matendo yako na upendo wako na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Unajitahidi sana, unafanya vizuri sana, lakini na neno juu yako, hujafanya vita na roho ya Yezebeli. Unawakubali mayezebeli, wazinzi unawakubali, washirikina, wachawi wachawi unawakubali, unamridhia yule mwanamke ajiitaye Yezebeli. Na huyo mwanamke anayeitwa Yezebeli, uwezo alionao, moja, anafundisha, ni mwalimu, na anafundisha nani? Anafundisha mitume na manabii. Yeye ni mwalimu wa viongozi wa kiroho. Na wakati anawapa mafundisho, moja ya kitu anatumbukizia elimu ya kula vitu vya kishirikina, sadaka za mashetani. Utajuaje? Unakutana na madhabahu zinakusanya watu wa mji kwenye madhabahu, hazikemei uovu, zinafundisha kutoa sadaka. Unamfundishaje mtu ambaye hajaokoka kutoa sadaka? Inamsaidiaje? Nakupa alama. Utajuaje hiyo madhabahu sio ya Mungu aliye hai? Nisikilize wewe. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, lakini Mungu sio baba wa wote wenye mwili. Narudia tena, hujanielewa. Nimesema Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, lakini Mungu sio baba wa wote wenye mwili, bali wote waliompokea, Yohana 1:12, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Maana yake kuna mafundisho ndio kufundisha watoto wa Mungu, fundishi kila mtu. Lakini unashangaa kuna madhabahu imekaa maeneo, alafu watu wote wanakuja, wenye vibakuli wanakuja hapo. Unaona? Watu wanatoka hapa madhabahu wanaenda kufungua baa zao, wanafungua grocery. Kuna watu unakutana nao unajua kabisa ni waovu wa kawaida kabisa kwenye mji, lakini mnakutana nao kwenye madhabahu moja. Biblia inasema kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Kuna mapatano gani kati ya Beliali na Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunawezaje kunywa kikombe kimoja kati ya wana wa Mungu na wana wa mashetani? Ngoja niwaambie watu wa Mungu, lazima Mungu akupe hekima na ufahamu kuelewa ya kwamba ninaye baba na ninayo madhabahu. Usiende, utapigwa na hutaelewa umepigwa wapi. Kaa kwenye madhabahu, tulia. Bwana Yesu asifiwe. Msubiri Mungu kwenye hiyo madhabahu. Kuna matatizo umeyabeba, umewekewa mikono na watu wenye madhabahu za kishetani, roho ya giza imeingia ndani yako na wewe unateseka vile vile. Yezebeli anawafundisha watumishi wangu, watumishi, yani anatukusanya sisi akina Kyando na akina baba akina Matayo na mama, tumekaa tunafundishwa na Yezebeli. Anatupiga fundisho ambalo linaonekana fundisho la Mungu, lakini ukiingia kule ndani unakuta halikemei dhambi. Hakemei dhambi. Nini kinachotokea baba yangu? Unakuta sasa hivi maaskofu anaacha mke wake asubuhi, anakaa miezi mitatu anaoa mke mwingine. Na yule mchungaji alifungisha ndoa ya kwanza, ndio mchungaji anakuja kufungisha ndoa ya pili. Unashangaa mtumishi anatumikia Mungu, ameacha mke wake na yuko kwenye madhabahu na watu wanampigia makofi. Kipimo cha utumishi wetu, asiyeweza kutunza watu nyumbani mwake hawezi kulichunga kundi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliwahi kuambia watu kanisani, nikamwambia wanangu nisikieni, siku nitakayomwacha mama yenu ndio siku nimeachana na Mungu. Ondokeni kanisani, katafuteni madhabahu nyingine. Mungu hataacha mpotee, atawapa mali sahihi. Leo hii baba Mathayo unamwacha mama. Huyu mama Mungu alikuita na kuona na huyu mama ameashiria mafuta juu yako, ameashiria mafuta juu yake. Mama akuinue, akubebe, akuombee. Kuna vitu vinatokea, tunaona wema wa Mungu na baraka. Halafu elimu ya Yezebeli yetu imekuja, eti unavunja ndoa. Unavunjaje ndoa? Kwa sababu kila anayevunja ndoa anamkosea Mungu. Anasema Mungu, hakuna mtu mwenye akili timamu aliwahi kumtenda mke wa ujana wake mambo ya hiana kama unayotenda wewe. Kwa hiyo kuvunja ndoa ni hiana, ni kuvunja agano. Mungu anasema mimi nachukia kuachana. Lakini leo utajuaje hii roho, maagano ya zinaa yako kwenye madhabahu? Nenda kaangalia waimbaji wa nyimbo za Injili, kwa sababu ya kuimba anaacha mke, anaacha mme, alafu amebaki anasema eti Mungu ametaka nimtumikie. Wewe usio Mungu. Hiki ni kizazi cha kishetani, kina DNA ya joka. Hiki ni kizazi ambacho lazima tukipinge. Hauwezi kuvunja ndoa eti kwa sababu nataka kumtumikia Mungu. Hauwezi kuwa na ushuhuda unavunja ndoa na unasema ni pastor. Hakuna.
Mimi siungi mkono hiyo. Mimi nitakukataa mpaka Yesu atakavyorudi. Kama sitaenda mbinguni kwa sababu ya kukataa hiyo, acha nisiende mbinguni. Lakini nasema hii kwa sababu neno liko wazi. Nisikilize, kama una mpango wa kuacha mke wako, ukimwacha uruhusiwi kuoa brother. Kaa hivyo hivyo. Na siku ukimisi huduma ya mama, nenda kamwombe msamaha. Lakini kuoa marufuku, ukioa tena mbinguni uendi. Hii ndio kweli ya neno la Mungu. Inauma lakini ni dawa. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Haleluya. Mama nisikilize, ulishaolewa, acha kumwacha huyo jamaa. Chukuana naye. Anakunywa pombe, mwache anywe pombe zake. Akija na bia nyumbani, usiseme mimi bia nini. Mtengee glasi za kunywa bia. Endelea na safari ya wokovu na uendelee na huyo jamaa. Lakini habari ya kumwacha alafu tunasema nataka kuolewa na mwingine, we mzinzi, na atakayeolewa na aliyeachwa na yeye mzinzi vile vile. Nazungumza kushughulikia agano la zinaa. Agano la zinaa linaweza likaleta makosa madogo madogo kwenye familia ambayo wewe unaanza kuona makubwa yanastahili kuvunja ndoa. Nisikilize, mmeshakuwa mwili mmoja. Unapovunja ndoa maana yake unajiua upande mmoja. Sasa kama ukikata, mimi nikikatika hapa naishi mimi. Hujawahi kuelewa nguvu ya ndoa. Bwana Yesu apewe sifa. Sema kwa damu ya Yesu, sitaivunja agano la uaminifu wangu kwa Mungu wangu kwenye eneo la ndoa. Amua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema unamlithia Yezebel. Hebu sema kwa jina la Yesu. Inua sauti sema, ee Mungu Baba, katika jina la Yesu, ile roho ya Yezebel naikataa, ninaipinga kwa jina la Yesu. Hakuna kubariki uzinzi hapa. Askofu akizini hawi askofu, anakuwa mzinzi. Mtume akizini hawi mtume, anakuwa mzinzi. Nabii akizini hawi nabii, anakuwa mzinzi. Mchungaji akizini hawi mchungaji, anakuwa mzinzi. Yaani utabadili title yako siku ukizini. Ukizini unaitwa mzinzi. Na ukiwa mzinzi wewe ni kizazi cha joka, roho ya Yezebel. Ukianza kutumikia Mungu baada ya zinaa, wewe unafanya kile Yezebel anafanya. Na yeye anafundisha watumishi wa Mungu. Maana yake Yezebel yuko kanisani. Kama anafundisha watumishi wa Mungu, maana yake Yezebel yuko wapi? Ila Yesu anachosema, anawafundisha watumishi wangu wale vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Sanamu ni nini? Ni miungu. Kwa unakuta kuna mahali mnakutana watu wanatambika, wanafanya miungu, lakini mnaenda kwenye maombi, mnakutana mahali pamoja, unasema uzuri wa yule habagui. Wewe Yesu anabagua kondoo na mbuzi. Alafu wewe umetimga uzuri wa yule mtumishi, yeye habagui. Wewe nenda tu na dini yako, kasali tu pale, toa sadaka zako, nenda, hana shida baba wa watu. Hana shida. Awe na shida wakati anajua unaenda jehanamu. Yeye amesha saini mkataba anaenda jehanamu. Na kila wanaomfuata wanaenda jehanamu. Na ngoja niwaambie kitu ambacho hujawahi kukielewa. Ile kwamba unaabudu kwenye madhabahu ambayo kuhani ni mzinzi. Roho ya baba huwaelekea nani? Wana. Vile alivyo baba ndivyo alivyo nani? Watoto wako. Kama unachungwa na mzinzi, na wewe roho ya uzinzi itakufuata. Kama yanaenda jehanamu, na wewe jehanamu utaenda. Kipofu akiongoza vipofu, wote wanatumbukia wapi? Shimoni. Endelea kwenda utumbukie shimoni. Kwa sababu tukiwaambia msiende, ndio kama tumwambia mwende. Sasa mimi nimesema endeleeni kwenda. Ili utakapotumbukia usiwe na wakumlaumu. Utumbukie wakati kweli umeshaijua. Kuna mtu ananielewa hapa? Tupungieni mkono hivi kama mnanielewa. Sema kwa jina la Yesu, sitatumbukia shimoni na vipofu. Kuanzia leo macho yangu yafunguke nione, sikio langu lizibuke nisikie kweli, kwa jina la Yesu. Sema ile roho ya Yezebel iliyonishikilia kwenye madhabahu za giza, niachie leo. Roho ya giza niachie. Unajua kuna watu unasikia tu roho inalipuka. Kuna watu wanatoka kanisani eti huko kanisa ibada ndefu, kuna mahali anataka kimbilia kamalizie ibada. Wewe una pepo, kuna jini la kikinga linakuita linasema njoo.
Njoo wale wote mlitoa sadaka hapa, njoo. Umekaa hapo unasema baba mwenyewe ibada amalizi haraka, ibada imekuwa ndefu. Na mimi nataka nijiendee kule leo, niliambiwa ukombozi wa mchanga. Mtu anatoka kanisani eti kwa sababu ana ratiba ya kwenda kwenye madhabahu. Hivi Mungu anayekuhudumia hapa ni sawa na yule? Ukiona unagombana hivi, manake miungu wawili wako vitani. Kwa sababu kama Mungu unayemwendea kule ndio aliyekuweka hapa, Mungu hawezi kukwambia toka mezani anapokulisha eti kwa sababu kuna mahali anataka akakulisha. Kila unatakiwa kula, Mungu atakulisha hapa. Haleluya. Wana wa Mungu, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Sema agano la ngono livunjike leo kwangu na vizazi vyangu kwa jina la Yesu. Naomba ufahamu ya kwamba matendo ya kingono ni ibada za kiagano kwa mashetani. Matendo ya ngono ni ibada za kiagano kwa mashetani. Na kwa nini hatutaki kufanya ngono? Kwa sababu lazima uelewe, tukiokoka miili yetu inakuwa viungo vya Kristo. Ukiokoka mwili wako unakuwa viungo vya Kristo. Haleluya. Angalia kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Wakorinto wa kwanza 6. Roho Mtakatifu tusaidie. Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Umefika hapo? Na mstari wake ni wa 15 hadi wa 20. Biblia inasema hivi. Wakorinto wa kwanza 6:15 hadi 20. Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Anachotuambia mtumishi wa Mungu Paulo, anasema baada ya kwamba tumeokoka, anatuuliza swali, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Kwa hiyo ile kwamba umepata neema ya wokovu, mwili wako unakuwa viungo vya nani? Vya Yesu Kristo. Anauliza, kwa hiyo jamani, nichukue viungo vya Kristo niende nikaviungamana na nani? Na kahaba? Anasema haiwezekani. Kwa sababu Mkristo atakayeenda kulala na kahaba anafanyika mwili mmoja na nani? Na kahaba. Kuna mtu ananielewa? Ukilala na kahaba unakuwa mwili mmoja na nani? Na kahaba. Alafu anasema jamani, ikimbieni zinaa. Kila dhambi afanyayo mtu ni nje ya mwili wake, lakini anayetenda zinaa anafanya juu ya nini? Ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile kwamba umeamua kuwa mzinzi, Kristo hawezi kuingia kwa kahaba, anakuacha ili wewe ufanye agano na nani? Na kahaba. Kama ukizini na kahaba umekuwa mwili mmoja na kahaba. Unajua kuna watu wengine ukiwaambia wapite pale mlangoni hawatoshi. Ukipiga idadi ya watu ambao mtu ameingia nao zinaa, mtu ana watu 20, amekuwa mwili mmoja na watu wangapi? 20. Nataka tuzungumze vizuri kwenye hili eneo, madhara ya agano la ngono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila unapofanya zinaa kuna madhara utayapata. Hakuna mtu ambaye amewahi kuzini Na akatoka salama. Bwana Yesu asifiwe. Moja, unapozini unaichanganya asili yako na miungu mingine. Unapofanya uzinzi unachanganya asili yako na asili ya miungu mingine kupitia mtu unayezini naye. Ndugu zangu wapendwa, ni rahisi sana kuchukua laana za kabila la Wakinga. Nikupe mfano mdogo. Si unasikia Wakinga ni washirikina eh? Okay, ukitaka ile roho ikuvae haraka, nenda kalale tu na mwanaume mkinga au mwanamke mkinga. Ukizini naye unatakiwa kuelewa mmeunganisha maji maji yenu ambayo yanabeba asili. Nisikilize, kwenye sperms, kwenye mbegu kunabeba kabila la yule mtu. Kwa hiyo huyo mwanaume akienda na wewe, kabila yake itakaa ndani yako. Namba mbili, ukoo wake utakaa ndani yako. Namba tatu, miungu yao itakaa ndani yako, kwa sababu kila ukoo una miungu. Jamani, si ni sawa? Miungu yako itakaa ndani yako, miungu ya huyo mtu, jina la huyo mtu litakaa, laana ya huyo mtu itakaa na wewe. Kwa hiyo kwa tendo moja la zinaa unabeba asili ya yule mtu uliyezini naye. Kuna matatizo unaanza kutembea nayo kwa sababu tu ya zinaa. Utampokea Mungu wa huyo mtu na utampoteza Mungu wa kweli, kwa sababu Mungu wa kweli hafanyaji upumbavu. Umeamua kuiendea zinaa, anakuacha, anaondoka. Lakini wewe unakuwa umeingia agano. Nini kilichoko? Ile miungu ya yule mwanaume kwao itakufuata, kwa sababu unatembea na damu yao kutoka kwa yule mwanaume. Kwa sababu kama ni siku ya mimba uliozini, utabeba kamtu kanaitwa kakinga, kaukoo wa kinasanga. Kwao ni nani? Utasikia kwa asili kwao ni machifu, huwa wanafeli masomo, wana ugonjwa wa kifafa, si unanielewa? Ndoa zao huwa hazidumu. Kwa hiyo kile kitu kimekaa ndani yako. Sasa wewe unasema mbona sijabeba naye mimba? Sperms inaharibika masaa 72 siku tatu, lakini DNA ya yule mwanaume inakaa ndani yako. Na DNA ndio inabeba asili ya mtu. DNA inabeba akili ya mtu. DNA inabeba baraka au laana ya mtu. DNA ndio inabeba kabila la mtu. DNA inabeba ukuu au aibu ya mtu. DNA. Kwa njia ya ngono unaingiza familia kwenye matatizo. Na mwanaume ambaye unakwenda kuzini na mwanamke, kwa sababu mwanaume anapozini, anapofika kilele cha zinaa, ni kama anajivua alivyo na kujihifadhi mahali pale kwa yule mwanamke. Sasa kama utajiweka kwa yule mwanamke, ikiwa ni siku ya mimba, ataibeba ile asili yako yote, na atasema mtoto huyu ni mtoto wa mgomba. Ndio maana wanafanana. Yaani ndio uone kitu cha ajabu, ile DNA inabeba mpaka sura. Unaweka wapi asili yako brother? Yesu asifiwe. Kwa kina nani? Wana agano gani? Wana kipi wanatembea nacho? Mimi mtu akiniambia ngono ni burudani, nitamwambia umekosea. Ngono sio burudani, ngono ni ibada. Tena ni ibada ya kiagano. Na ndio maana hakuna kitu kinauma kama mwenzi wako kwenda kufanya ngono na mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu una agano na huyo mtu. Anawezaje kuingiza agano kwenye nini? Kwenye agano. Kwa sababu huwezi kufanya maagano mawili mtu mmoja, haiwezekani. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Ezra 9. Soma kitabu cha Ezra 9. Soma kitabu cha Ezra sura ya 9.
Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, haleluya. Pigie Yesu makofi mazuri kama kuna kitu kinaingia hapo ndani. Ukisoma kitabu cha Ezra sura yake ni hii ya 9. Angalia mstari wake ni wa kwanza na wa pili. Biblia inasema hivi. Ezra 9 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, na mambo hayo yalipokwisha kutendeka, wakuu wakanikaribia wakasema, watu wa Israeli na makuhani na Walawi hawakujitenga na watu wa nchi hizi, wamefanya sawasawa na machukizo yao, yaani ya Wakanani na Wahiti na Waperizi na Wayebusi na Waamoni na Wamoabi na Wamisri na Waamori. Mstari wa pili, maana wametwaa binti zao kuwa wake zao na wake za watoto wao, basi mbegu takatifu wamejichanganya na watu wa nchi hizi. Naam, mkono wa wakuu na mashehe umetangulia katika kosa hili. Ile kwamba mtu ameokoka anapokwenda kuzini, yeye ni mbegu takatifu. Hapa anasema mbegu takatifu wamejichanganya, wameenda kwenye makosa ya watu ambao ni maadui wa Mungu, Wayebusi, Wakanani, Wahiti, Waperizi, Waamoni, Wamoabi, Wamisri. Haya makabila ni chukizo kwa Mungu. Anasema na kosa hili wametangulia mbele makuhani, Walawi na mashehe, wazee wa kanisa. Yaani waliotangulia kwenye makosa ya maagano ya kingono ni watu wanaomcha Mungu. Mimi niwaambie ukweli ndugu zangu wapendwa. Mzee, unakubalije? Wewe umeokoka. Binti yako anakwambia nimepata mtu. Alafu anakuja mtoto wa Allah amevaa bakuli la mboga kichwani. Alafu mzee unasahau imani kwa Mungu wako. Unakaa kikao cha kupanga mahali. Unamcha Mungu kweli? Kuna wale waliingia huko zamani za ujinga. Lakini sisi leo tumemjua Kristo. Unajua kikundi wanapendana. Tuwaombe tu Mungu atawasaidia. Akawasaidie kwa Allah. Unaona Biblia inavyosema hapa, inasema mwanao ni mbegu takatifu. Anasema wametoa wao binti za hao kuwa wake zao na wamewatwalia watoto wao. Mbegu takatifu imejichanganya na watu wa nini? Wa mataifa. Nisikilizeni kanisa, sisi tumeokoka, sisi ni mbegu takatifu. Ile kwamba tumeokoka sio roho imeokoka, na mili yetu imeokoka sisi. Mili yetu ni viungo vya Kristo. Mili yetu imembeba Kristo. Sisi na watoto wetu tuna agano na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima umwambie mtoto wako, nisikie wewe. Sitaki upumbavu. Kama mimi nimekuzaa, kama Mungu wangu aishivyo na unamjua, imani yangu inakataa. Kama atakuwa ameamua kutoroka aende, lakini wewe umekataa. Bwana Yesu asifiwe. Acheni kubalance mambo jamani, imani haina namna ya kubalance. Wale wenzetu, kijana akichumbia kule anamwambia slim. Unataka kuoa cha kwanza slim. Binti anataka kwenda kwao, hawamchukui tu, cha kwanza slim. Sisi nasikia, unajua Mungu mmoja, hakuna. Mungu wao ameumba majini na mashetani wa mwabudu. Mungu wetu sisi alimuumba mwanadamu kwa mfano na sura yake. Hawa ni Mungu wawili tofauti. Wa kwao waliumba watu na majini, wa kwetu aliumba wanadamu kwa mfano na sura yake. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, haleluya. Wana wa Mungu, haleluya. Haleluya. Utasoma Kumbukumbu la Torati 7:2-3. Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 2 na wa 3. Anaendelea kuzungumza, usifanye maagano nao.
Usimtwalie binti yako mwanawe mume, wala mwanae mume usimpe binti yako, asije akamkengeusha mwanao akaniacha, ndipo akaniandama miungu mingine, na hasira ya Bwana itawaka juu yao, Mungu atawaua. Haleluya. Lazima uelewe ngono itaathiri mahusiano yako na Mungu. Ngono. Na uzuri hii iko wazi, ukizini tu kabisa unaona kabisa hivi nimeanza kutembea peke yangu, hapa hakuna kitu hapa. Ngono itaathiri mahusiano ya kwako na Mungu. Usiruhusu ngono ya aina yoyote nje ya ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya watakatifu. Ezekieli 16:1-3. Asili ya kuzaliwa kwako yatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa babako na mama yako ni Mhiti. Sasa Waamori na Wahiti ni maadui wa Mungu. Wakaungana wakazaa mtoto anaitwa Israeli. Israeli anakusanywa na Mungu, lakini hawezi kuzitembea kweli za Mungu kwa sababu uovu wa vizazi umepita kumfuata. Anapenda miungu, anazini na miungu mingine, anapenda wanawake, anafanya kila aina ya uovu. Mungu anamwambia, mwambie Israeli asili ya kuzaliwa kwake yatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori yule muovu ni babake. Bwana Yesu asifiwe. Na mama yake ni Mhiti. Hizi kabila zote mbili hizi ni kizazi cha mashetani. Ni watu wenye asili ya uovu. Wanaabudu miungu. Hawajui kutenda mema. Hawajui kujilinda. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo kwa njia ya ngono unaweza ukaleta kizazi cha ajabu ajabu. Epuka ngono ili kuzuia maagano ya kishetani yasiingie kwenye vizazi vyenu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya kanisa la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa tena. Namba 2, zinaa itavunja agano lako na Mungu. Ukitaka kuachana na Mungu, nenda kazini. Zinaa ni agano. Ukizini, agano lako na Mungu linavunjika. Unabaki na agano lako na shetani kwa njia ya zinaa. Kitabu cha Waebrania. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha Waebrania sura ya 10. Waebrania sura ya 10 inasemaje? Mstari wa 28 na 29 inasema hivi: mtu aliyeidharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma, kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu hovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Tunapokuwa tumeokoka, tumeokolewa kwa damu ya agano. Tunapoanguka kwenye zinaa, tunalivunja agano la wokovu wetu kati yetu na Kristo. Ngono inasafirisha mambo mema ama mabaya kulingana na ulivyofanya. Angalia Waebrania ile sura ya 7 mstari wa 9. Ngono inasafirisha kizazi kizuri au kibaya. Tena naweza kusema ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokee sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, kwa maana alikuwa katika viuno vya babaye hapo Melkizedeki alipokutana naye. Ibrahim amekutana na Melkizedeki kijana kabisa, hana watoto. Baadaye ana miaka 24 imepita, akamzaa Isaka. Isaka akakaa miaka 40 akamwoa Rebeka. Akastruggle hapo kwenye masuala ya uzazi. Akiwa na miaka kama 48 akamzaa Esau na Yakobo. Yakobo akaenda huko akamwoa Lea. Akaenda kwa Lea akazaa Lawi. Ni miaka zaidi ya 60 huko, 70 huko, 80 huko imepita. Lawi amezaliwa, amekuwa mtu mzima. Mungu anasema nitengeni kabila ya Lawi kwa ajili ya kazi ya kikuhani. Alafu anaambiwa Lawi atapokea sehemu ya 10. Watu wanahoji, kwa nini Lawi apokee sehemu ya 10? Mungu anawapa jibu simple. Siku Ibrahimu alipokutana na Melkizedeki, Lawi alikuwa kwenye viuno vya Ibrahim. Alitoa zaka pamoja na nani? Na Ibrahim. Kwa hiyo akatengeneza mlango wa kurithi zaka kwenye madhabahu. Unamuuliza kivipi? Ibrahimu alipoenda kwa Sara akatungisha mimba, alipita Lawi kwenye tumbo la Sara, akatokeza kwenye viuno vya Isaka. Isaka akamwoa Rebeka, ile ngono ikasafirisha, akapita kwenye tumbo la Rebeka, akaenda kukaa kwenye viuno vya nani? Vya Yakobo. Yakobo alipokuja kumuoa Lea, akamhamisha Lawi kutoka kwa Ibrahim akamuingiza kwa Lea, akazaliwa. Na Biblia inasema anapata haki ya kupokea fungu la 10 kwa sababu amesafiri kwa njia ya ngono kutoka Ibrahim mpaka Yakobo. Sasa kama Lawi amesafiri hivyo, vitu vingapi vimesafiri kwa ngono kutufikia? Bwana Yesu asifiwe. Salama yetu ni nini? Ni kuacha. Kwa sababu unajua kuna wakati una litoto liko pale nyumbani hata uelewi. Yaani ukimwangalia mtoto tabia sio ya baba yake wala sio yako, mpaka unasema ni mtoto hata simuelewi, yani hii tabia sio imechukua wapi? Rudi kwenye vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Rudi kwenye nini? Kwenye vizazi. Kuna jambo lilitendeka mahali fulani. Kwa hiyo ngono itaharibu agano. Namba 3, ngono itasababisha ufuatiliwe na miungu ya huyo unayefanya naye ngono. Kuna watu mnateswa na mapepo ya aina nyingi kwa sababu kuna ngono zimefanyika huko, zimepita huko, zimeenda huko. Sisi tuliozaliwa wengine huko tunaelewa kweli kweli hili eneo ukiligusa, kwa sababu tumepata madhara makubwa kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Andika kitabu cha Mwanzo 16 mstari wa 7. Mwanzo 16 mstari wa 7. Alafu andika Mwanzo 7 mstari wa 9 hadi wa 10. Na andika agano la ngono litaathiri vizazi vyako kwa maisha yao. Agano la ngono litaathiri vizazi vyako. Andika Luka, Injili ya Luka sura ya 3 mstari wa 23 hadi 38. Nitasoma hapo alafu taenda kuomba. Injili ya Luka 3. Luka 3. Umefika Injili ya Luka 3? Luka 3 mstari wa 23 mpaka 38, Biblia inasema, na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha, Luka 3:23. Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30, akidhaniwa ya kuwa ni mwana wa Yusufu, Yusufu mwana wa Eli, Eli mwana wa Mathati, Matati mwana wa Lawi, Lawi mwana wa Melki, Melki mwana wa Yana, Yana mwana wa Yusufu, Yusufu mwana wa Matathia, Matathia mwana wa Amos, Amos mwana wa Nahum, Nahum mwana wa Esli, Esli mwana wa Nagai, Nagai mwana wa Maathi, Maathi mwana wa Matathia, Matathia mwana wa Semei, Semei mwana wa Yusufu, Yusufu mwana wa Yuda, Yuda mwana wa Yohana, Yohana mwana wa Resa, Resa mwana wa Zerubabeli, Zerubabeli mwana wa Sheritieli, Sheritieli mwana wa Neri, Neri mwana wa Meliki, Meliki mwana wa Adi, Adi mwana wa Kosamu, Kosamu mwana wa Elimadab, Elimadabu mwana wa Eri, Eri mwana wa Simeoni, Simeoni mwana wa Yuda, Eri mwana wa Yoshua, Yoshua Eri mwana wa Eliezeri, Eliezeri mwana wa Yorimu, Yorimu mwana wa Mathati, Matati mwana wa Lawi, Lawi mwana wa Simeoni, Simeoni mwana wa Yuda, Yuda mwana wa Yusufu, Yusufu mwana wa Yonamu, Yonamu mwana wa Eliakim, Eliakim mwana wa Melea, Melea mwana wa Mena, Mena mwana wa Matatha, Matatha mwana wa Nathan, Nathan mwana wa Daudi, Daudi mwana wa Yese, Yese mwana wa Obedi, Obedi mwana wa Boaz, Boaz mwana wa Salmon, Salmon mwana wa Nashon, Nashon mwana wa Aminadab, Aminadab mwana wa Aram, Aram mwana wa Heslon, Heslon mwana wa Peles, Pelesi mwana wa Yuda, Yuda mwana wa Yakobo, Yakobo mwana wa Isaka, Isaka mwana wa Ibrahim, Ibrahim mwana wa Tera, Tera mwana wa Nahori, Nahori mwana wa Serugi, Serugi mwana wa Ragau, Ragau mwana wa Pelegi, Pelegi mwana wa Eberi, Eberi mwana wa Sala, Sala mwana wa Kenan, Kenan mwana wa Alfaksadi, Alfaksadi mwana wa Shem, Shem mwana wa Nuhu, Nuhu mwana wa Lameki, Lameki mwana wa Methusela, Methusela mwana wa Henoko, Henoko mwana wa Yaredi, Yaredi mwana wa Mahalaleli, Mahalaleli mwana wa Kenani, Kenani mwana wa Enosh, Enoshi mwana wa Seti, Seti mwana wa Adam, Adam wa Mungu. Vizazi 41 viliachilia nguvu ya kuhubiri Injili kwa Yesu Kristo, kizazi cha 42. Lakini wamepitaje hawa? Unaona, huyu alipomuoa fulani akamzaa fulani, akamzaa fulani, akamzaa fulani, akamzaa fulani. Kwa hiyo kama utakaa kwenye ndoa vizuri, unayo nafasi ya kupitisha watoto wako kwenye agano lililo bora la baraka. Kama ambavyo tunamwona Yesu anaanzia kwa Adam mpaka anakuja kuzaliwa, anaonekana ni mwana wa Daudi. Ukiuliza imepitaje, wanahesabiwa mababa waliopita, namna ambavyo walipita kwenye ndoa, kwenye ndoa, kwenye ndoa. Tangu Adamu, Yesu alikuwa kwenye viuno vya Adamu, na Yesu anakuja kutokeza kizazi cha 42 akiwa Masihi aliyebeba neema, wokovu na baraka. Jiulize, ngono ambazo baba zetu na mama zetu walizifanya zilibeba nini mpaka leo? Na wewe unapofanya hayo unavusha nini? Naomba tukaombe ndugu zangu wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukatumia hizi dakika chache mbele za Mungu. Kesho nitakuwa nafundisha agano lingine ambalo ni muhimu. Linasema fanya agano la baraka na Mungu wako ili, Bwana Yesu asifiwe. Fanya agano la baraka ili umtumikie Mungu kwa mali zako. Ni namna gani unaweza ukaaminiwa katika mali? Agano gani linaweza kuruhusu Mungu akupe mema? Ninaomba tukashughulikie ili agano la zinaa. Na niombe kabisa wasaidie watoto wako. Ongea nao waziwazi. Mimi nina watoto watano. Wa kwanza amegraduate chuo na saizi anaenda Uganda chuo wiki lijalo. Ni binti. Mimi ni baba, namwambia ukweli, mwanangu wewe ni mrembo. Urembo wako ni mtego. Zinaa sio starehe mwanangu. Zinaa ni ibada, zinaa ni maagano, zinaa ni laana. Namwambia Bwana Yesu asifiwe. Namwambia na ninamwombea, usiwaonee haya watoto wako, watakuletea vitu ambavyo sio vyema. Sema nao, zungumza nao, usiwaonee aibu. Kuna mambo wanakutana nayo huko, kuna ushawishi wanakutana nao, wajue yako madhara ya ngono, madhara ya maagano ya zinaa yapo makubwa kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba usimame mtu wa Mungu. Nataka tukaombe kwa kumaanisha. Alafu we mwenyewe jiwekee ya kwamba hautazini. Na umwambie Mungu, nitawaambia watoto wangu wasizini. Mimi najua kabisa inawezekana sisi na watoto wetu tusiyaendee yale makosa walioyaendea waliotutangulia. Inawezekana sisi tukaondokana, lakini Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanye jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Nafsi za watu wengi zimeharibiwa na ngono. Hakuna mtu anapoteza baraka. Nisikilize, kila mtu anayefanya zinaa huwa akalishi baraka kwenye mikono. Hata kama ulikuwa unastawi, ukishaanza kufanya zinaa, vitu vyako vinaanza kufa. Unakumbana na roho ya uharibifu. Utaanza kugundua kuna vitu kifanya haviendi. Unaharibu vitu bila sababu, kwa sababu baraka ya Mungu haiwezi kukaa kwenye mikono ya mtu anayefanya zinaa. Zinaa inamuondoa Mungu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Zinaa inamuondosha Mungu kwenye maisha yetu. Inaondoa baraka ya Mungu kwenye maisha yetu. Inatoboa macho zinaa. Inakufanya uwe kipofu wa kiroho. Inakufanya unakuwa kiziwi. Zinaa inakufanya kuwa adui wa Mungu. Zinaa inanajisi patakatifu. Inanajisi nyumba.
Mahali zinaa inafanyika panakuwa laana. Leo watu hawaiogopi zinaa. Nataka nikwambie, kama kuna jambo nitakuwa kufanya nalo vita kwa maisha yako yote ni zinaa. Ngono za kila namna, matendo yoyote ya kingono yakatae kabisa. Mungu wetu anawaza mema kwa ajili yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alipotaka kuzuia asili ya kidunia kwa Yesu, aliambiwa Mariamu, Roho Mtakatifu atakujilia na nguvu zake aliye juu zitakufunika. Utakachokizaa kitakuwa kitakatifu, mwana wa aliye juu. Hana asili ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hana asili ya kibinadamu. Kwa ndugu zangu wapendwa, ninaomba twende pamoja kwa nia moja. Tumuombe Mungu tukakemee madhabahu za zinaa, nguvu ya zinaa ndani yetu, ndani ya watoto wetu. Tuvunje maagano ya zinaa yaliyowahi kufanywa kwenye vizazi. Tumetoka huko kwa wazazi wetu, wamekuwa na wake wengi na waume wengi. Yaani ukienda huko unakutana mzazi. Kuna mzee mmoja nilikuwa napita hapa, ni huku kwenu, ni hapo nyuma, nikaambiwa amejenga shule, ana wanawake sijui 10 na ngapi, sijui ni 10 na ngapi, sijui ni ngapi. Mpaka nikashangaa, mtu mpaka anajenga shule. Sasa fikiria kizazi chake, wanataka kumcha Mungu, wanaikwepa vipi ile madhabahu ya zinaa? Baba amezaa watoto mpaka amejenga shule. Kujenga shule ni jambo zuri, lakini kuwa na wamama zaidi ya 10, sio Mungu. Mimi ukiniambia ni Mungu nitakukatalia. Mungu wetu ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu chungulia kule kwenu kule, kuna ndoa za namna gani? Babu yako alioa wake wangapi? Bibi yako amezaa na watu wangapi? Mama, chungulia, angalia kinachokutesa wewe kwenye familia ni nini? Kinachotesa watoto wako. Mtoto huyu ananitesa, hataki kukaa na mke wake, anamsumbua binti ya watu. Unamhukumu kijana wako, anasumbua binti ya watu. Wewe na mme wako mmeishi, mmezaa na watu wangapi? Umeoa na kuolewa mara ngapi? Hili agano nani analishughulikia? Wakati wengine wanaishia kutubu dhambi yao, sisi tunatubu dhambi yetu na vizazi, na tunalikataa hili agano katika jina la Yesu. Hebu sema, ee Mungu uliye hai. Natamani niwe sauti, sema ee Jehova. Sema Baba Mungu, leo nimeelewa na nimeamua agano la zinaa halitaendelea kwenye kizazi changu, kwenye kizazi changu. Ee Jehova, ee Mungu uliye hai, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa ajili ya dhambi ya zinaa tuliyoitenda tangu mababa wa kabila, wa ukoo mpaka mimi. Tumeishi zinaa, tumefanya maagano na makabila na watu na mizimu na mashetani. E Baba Mungu, hili agano la zinaa limetupiga, limezuia baraka maisha yetu kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, leo nasimama kama Yehu ili kushughulikia wale makuhani wa kishetani wanaosimamia ibada za uzinzi, za uasherati, za ushoga, ibada yoyote ya kingono inayoachiliwa na ulimwengu wa giza na makuhani wa kipepo, hiyo ibada inavunjika leo. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Jehova, naomba leo uniokoe, unikomboe na unitenge mbali na maagano ya uovu, ya zinaa, maagano yoyote ya kichawi, ya kiganga, maagano yoyote ya kishetani kwenye maisha yangu yavunjike leo, yavunjike leo, yavunjike leo, yavunjike leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Agano lolote la uzinzi, la ushoga, agano lolote la uchafu wa zinaa lililosimama kwenye ukoo wangu, kwenye kabila, hilo agano livunjike leo, livunjike leo.
Ninaikataa ile roho ya uzinzi inayoniwinda, inayonitafuta, ile roho ya uzinzi kwa watoto wangu, kwa vizazi vyangu, naikataa leo. Ninaipiga roho ya Yezebeli, iharibike, iharibike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya zinaa ndani ya mifupa, ndani ya nyama zangu, kwenye akili, ewe roho ya zinaa kwenye moyo wangu, ondoka leo. Agano la zinaa nalikataa, vunjika, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu. Hebu anza kupiga, piga, bomoa, vunja hilo agano la uzinzi, la uasherati. Karama shakataba reketebebe yandaraba, kemea na vunja agano la uzinzi, la uasherati, agano la ukahaba kwa jina la Yesu. Acha livunjike. Watoto wangu, kizazi changu hakitakuwa cha zinaa, hakitazini. Nakataa zinaa, nakataa zinaa, nakataa zinaa, nakataa zinaa. Ewe madhabahu ya shetani, ewe roho ya Yezebeli, ondoka, vunjika. Zile sadaka walizozitoa kwenye madhabahu za kishetani, zile sadaka za uzinzi, za uasherati, yale malipo waliolipana kwa zinaa, ninayakataa. Mimi na watoto wangu hatutazini. Hilo agano la uzinzi linabomoka, linavunjika. Hebu piga ivue roho ya uzinzi, ikatae roho ya mitala, roho ya wake wengi, roho ya waume wengi, roho ya kuzaa ovyo bila utaratibu, ikatae, ikatae. Wewe ni kizazi kitakatifu, ni mbegu takatifu. Endelea kuomba, kataa, rakata, reketebe kwenye kanisa la Mungu. Roho ya Yezebeli, roho ya Freemason, roho ya uzinzi, roho ya ukahaba, ninaikataa, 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 ninaivua ile laana ya zinaa, roho ya umasikini inayosababishwa na zinaa, ninaikataa, ninaikataa, ninaikataa. Hebu piga, kataa zinaa, kataa, kemea. Watoto wako wakombolewe na Bwana, waokolewe. Ile nguvu ya giza, ile roho ya mahaba, yale majini mahaba yanatoka, yanaachia kizazi changu, yanaachia ukoo wangu, yanaachia watoto wangu. E Bwana, tuna agano na wewe, agano la utakatifu. Nimefanya agano na wewe Mungu ya kwamba sitazini, nitakataa zile ndoa za mashetani, za kichawi, za kiganga, za kuzimu, za waovu, zivunjike. Toka, toka shetani, toka pepo, ewe jini mahaba, toka leo, toka, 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 ewe jini mahaba, ewe jini mahaba, ewe roho ya uzinzi, ya uasherati, ewe roho ya Yezebeli, ewe joka, toka, toka, achia hiki kizazi, achia huyu mwanamke, achia huyu mwanaume, achia watoto wake kwa jina la Yesu. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwenye kizazi, kwenye ukoo, kwenye kabila. Damu ya Yesu inene mema, inene ukombozi, inene baraka, inene kuinuliwa. Rakataba sheketebebe rakatayandaraba rinamama santo orisiorika oriatapayaka rakato rikatababa shandarababa reketebebe rikotayando orisiorika orianama shandarababa rakata rekete. Kwa moto pindua viti vya enzi vya uzinzi vya kishetani. Hebu pindua zile madhabahu, wale makuhani wa zinaa, wa kipepo, wa kichawi, pindua, pindua ile kiti cha enzi cha yule chifu wa ukoo, cha yule kuhani wa ukoo, yule mwanzilishi wa mambo ya kikahaba. Pindua, pindua, ondoa jina lake, futa jina lake, futa heshima yake, futa urithi wake, futa kumbukumbu lake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafuta leo, nafuta hayo maagano, nayafuta lile vazi la ukahaba, lile vazi la zinaa, lile vazi la uasherati, lile vazi la kuzimu. Navua leo, navua, navua, navua Roho ya uzinzi kwenye mwili, anza kuivua. Vua tamaa, ikatae tamaa kwenye damu yako, tamaa ya zinaa, tamaa ya ngono, anza kuipiga, anza kuipiga kwa jina la Yesu. Ile tamaa ya damu iliyoko kwenye damu, ile tamaa ya zinaa inayotembea kwenye damu yako, kwenye mwili wako, kwa watoto wako, wamerithi agano la zinaa kwa damu ya mababa, ya mama zao waliowazaa. Kemea rakata. Yesu, ingilia kati, okoa kanisa, litengeneze. Ewe pepo, ewe jini, ewe kuzimu, ewe shetani, toka, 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 achia haraka kwa jina la Yesu. Rakata reketebe shandarababa rakata rikata baba shanamayanda, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema jina langu halitatajwa na makahaba, halitatajwa na wazinzi. Sema leo jina langu mimi, taja jina lako. Sema mimi jina langu Brown halitatajwa kwenye madhabahu za Yezebeli. Jina langu, majina ya watoto wangu hayatatajwa kwenye uzinzi, kwenye ukahaba. Kwa damu ya Yesu, kizazi changu hakitatumikia maagano ya uzinzi, ya ukahaba. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe pepo, ewe jini mahaba, ewe Yezebeli, niachie leo. Achia kizazi changu. Ewe roho ya Yezebeli, achia kizazi changu, achia watoto wangu, achia jina langu, achia kwa jina Yesu, achia kwa jina Yesu, achia kwa jina Yesu. Ile nguvu ya kishetani ya uzinzi iliyovamia nyumba yangu, watoto wangu, maisha yangu, na ing'oa, na ng'oa kwa jina la Yesu. Ile asili ya dhambi, ya zinaa, uasherati juu yangu na watoto wangu, na ing'oa leo, na ing'oa leo. Hebu ng'oa, hebu ng'oa, hebu ng'oa, hebu ng'oa hiyo asili. Ng'oa kwa mme wako, ng'oa kwa mke wako. Uliye na mke, saidia mme wako, ng'oa upande wao. Uliye na mume, saidia na mme wako, ng'oa. Wewe uliye na mke, ng'oa upande wa mke wako. Uliye na mume, ng'oa upande wa mme wako. Ng'oa asili ya zinaa, asili ya dhambi, asili ya ushoga, asili ya uzinzi, asili ya ukahaba. Hilo agano ninaling'oa, ninalibomoa. Upande wa mke wangu Debora, napiga, nabomoa. Kwenye ukoo wangu, kwenye ukoo wa mke wangu, napiga hiyo roho, hilo agano linavunjika, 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 linavunjika. Piga, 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 piga hiyo roho, piga. Inaleta umaskini, inaleta uharibifu, inaleta ugomvi, inaleta shida. Piga kwa jina Yesu, piga kwa jina Yesu, piga kwa jina Yesu, piga kwa jina Yesu, piga, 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 piga. Jesus. Yes. Yes. Piga. Rakata baba baba. Rekete bebe yandaraba. Rakata baba shende. Rikota yandarababa. Rekete beshanda. Rikota yandaraba. Zinaondoka. Ewe madhabahu zinaondoka. Ondoka, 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 ondoka. Achia vizazi, achia kabila, achia, achia madhabahu na maagano ya uzinzi. Toka majini mahaba, ondoka kwa jina la Yesu. Amen. Sema kwa jina la Yesu. Inua sauti, sema ee Mungu Baba, katika jina la Yesu, lile jeshi la majini mahaba lililoachiliwa kwenye ukoo, kwenye kabila, kwenye maisha yangu, Enyi majini mahaba, majini wanaume, majini wanawake, majini watoto, kwa jina la Yesu, teketea, teketea kila majini mahaba yanayonifuatilia kwenye maisha, majini mahaba kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye uchumi, yanayonifuatilia yang'oke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe jini mahaba, toka, toka! Ewe jini mahaba, jini mwanamke, jini mwanaume, niachie leo, achia watoto wangu, achia nyumba yangu. Kemea majini mahaba, kemea, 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 kemea majini mahaba, kemea ndoto za uzinzi, kemea ndoto za uzinzi, kemea ndoto za uzinzi, kemea ndoto za majini mahaba. Rakata, reketebe, rakatoyanda, reketebebe, shakataba, rikatababa, rakatayanda, reketebebe, shanama, rikotayanda, orisiorika, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kemea, kemea majini mahaba, kemea majini mahaba, kemea majini mahaba, kemea majini mahaba kwenye tumbo lako, kwenye viuno vyako, kwenye ukoo, kwenye familia, yale majini mahaba, spiritual wives, spiritual husband, piga, peleka moto, piga kuzimu, yale malango ya kikahaba yanayoachilia majini mahaba, piga hayo, peleka moto, piga, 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 piga na piga majini mahaba yaliyoko kwenye ukoo, kwenye kabila, kwenye mji, napiga leo, napiga wewe jini mahaba ndani ya mwanamke huyu, ndani ya mwanaume huyu, kutana moto, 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 ita moto, teketeza, piga malango ya kuzimu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Jesus. Yes. Amen. Sema e Jehova, ndani ya jiji la Arusha, kwa jina la Yesu, ile madhabahu ya ushoga, ya ukahaba iliyojengwa mahali popote ndani ya jiji la Arusha leo, madhabahu ya ushoga, ya ukahaba, madhabahu ya kifrimason, bomoka, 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 bomoka. Sema kwa jina la Yesu, tajiri yeyote aliyesimama, tajiri yeyote anayesimamia hizo ibada, hizo madhabahu za ushoga, za ukahaba, apigwe, apigwe, apigwe. Hebu piga hizo madhabahu, piga wanaofadhili hizo madhabahu katika jina la Yesu. Madhabahu ya ukahaba, madhabahu ya ushoga, madhabahu ya Freemason inayosimamia matendo ya uasherati, matendo ya zinaa, matendo ya ushoga, matendo ya kahaba, inavunjika, inavunjika, inavunjika. Wale wanaofadhili, wale makuhani, matajiri wanaosimamia ushoga, ukahaba Arusha, wanadondoka. Tunapiga hizo ngome, hizo madhabahu, piga, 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 peleka moto, peleka upanga, upanga wa Bwana, vunja hizo madhabahu, bomosha ashera zao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasema leo wapigwe. Sema kwa damu ya Yesu, kila mabaya yaliyonifuata kwa sababu ya agano la zinaa, nasema leo hayo mabaya yaniache, hayo mabaya yaniache. Sema baya lolote, iwe magonjwa, umaskini, mateso, misiba, kila adha nilionayo inayosababishwa na madhabahu za kishetani za ukahaba, mateso yaliyonifuata kwa sababu Ya maagano ya kishetani ya zinaa, nasema leo hayo mateso yaniachie. Achia watoto wangu, achia nyumba yangu, achia maisha yangu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu kemea, ondosha kila mabaya ambayo yameendelea kukufuatilia kwa sababu ya yale maagano ya kishetani. Endelea kuomba, kemea hayo mabaya, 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 kemea, yaondoke juu yako, yaondoke juu ya watoto wako, yaondoke kila mahali, yaondoke kila eneo, yaondoke hayo mabaya, kemea hayo mabaya, kemea hayo mabaya, kemea hayo mabaya, kemea hayo mabaya, kemea, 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 kemea hiyo aibu, kemea hiyo laana, kemea hivyo vifungo, kemea, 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 kemea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nikuombe na nikuombe, kaandae watoto wako kwa ajili ya kuwasogeza mbele za Mungu kwa agano la baraka na utakatifu. Tutafanya ibada hiyo Jumapili. Kwa Jumapili uje na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Andika majina ya watoto wako, vizazi vyako kwenye karatasi. Baada ya maombi pamoja na kuwaombea na kusogeza watoto na sadaka maalum ya kumwambia Mungu, kama baba zetu walivyotutoa sisi kwa miungu, leo hii mimi nawaleta wanangu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Kama Hana alivyosema, ikiwa Mungu utanipa mimi mtoto mwanamume, ndipo mimi nitakupa wewe Bwana huyu mtoto atumike kwako. Tunataka sisi na vizazi vyetu turithi agano la Mungu wetu. Mungu wetu awe Mungu kwetu, awe Mungu kwa watoto wetu, akawe Mungu wa watoto wa watoto wetu, akawe Mungu kwa vizazi vyao vyote. Haleluya! Lakini natamani nikukumbushe, tunaomba maombi haya, na kesho nitaanza kuzungumza na wewe kuingia agano la baraka na Mungu. Na ili agano la baraka, wengi wetu hatuyaishi maisha tuliyokusudiwa. Tunapambana sana tuone mema. Lakini nilikwambia Mungu sio kichaa. Anapokupa mali, yeye ananufaikaje? Kwa kesho nitakuja na somo la kufanya agano na Mungu juu ya mali ambazo Mungu anakupa mikononi. Bwana Yesu asifiwe. Na ili huu baraka wa mali uende kwenye vizazi. Yaani ni hatari sana, unakuta baba amekufa, alikuwa na mali, muda mfupi, miaka mitatu minne, unakuta watoto wameuza kila kitu. Umekutana na hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Nini? Huwezi kuendeleza mali ya mtu ambaye hukuwa unajua agano lake na hakukuingiza kwenye agano la mali alilokuwa nalo. Hakuna mtu anadumu kwenye utajiri kama hakuna kitu ambacho kinamshikilia kwenye huo utajiri. Mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa somo hili ni muhimu sana, na ndio maana tumeanza kushughulikia misingi mibovu, kwa sababu huwezi kuingia kwenye hili agano ukiwa na uovu. Huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuingia kwenye hili agano. Tutaanza agano la baraka, alafu tutafanya agano hili liwe la kwetu sisi na Mungu wetu, liwe la kwetu sisi na watoto wetu baada yetu, liwe la sisi watoto wetu, watoto wa watoto wao na watoto wao kwa vizazi vyao vyote baada yetu. Yaani Mungu akatufuatilie sisi na watoto wetu kwa wokovu na kwa mema. Kwa wokovu na kwa nini? Na kwa mema. Kwa hiyo anza kuja kila siku katika hali ya maombi, beba sadaka yako ukijua kabisa maombi tunayoomba ni maombi ya kiagano. Lakini Jumapili tutakuwa na sadaka maalum ya kusogeza vizazi vyetu mbele za nani? Za Mungu. Andika majina ya watoto wako, kwa Kuna mtu anasema wajukuu, wajukuu ni watoto wako. Vitukuu ni watoto wako. Vilembwe ni watoto wako. Vilembwekeza ni watoto wako. Vinini ni watoto wako. Vining'ina ni watoto wako. Umenielewa mpaka hapo? Yaani mpaka vining'ina ni nani? Ni watoto wako. Kama wapo mpaka vining'ina, wewe andika tu majina. Wewe mwingine anasema mimi sijazaa bado. Kaandike tu watoto 10, wape na majina. Nina watoto 5 wa kike, 5 wa kiume. Wewe andika tu. Fanya prophetic action. Tendo la nini? Lakini nabii, siku na siku watoto watazaliwa. Wewe andika watoto 10. Kama hujui majina, wewe andika mtoto wa kwanza, wa pili mpaka wa 10. Alafu andaa sadaka, mwambie Mungu, hii ni sadaka kwa ajili yangu na vizazi vyangu, kwamba watoto wangu, tumbo langu halikuzaa watoto wa kwenda jehanamu. Tumbo langu lilizaa watoto wanao kwenda mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja watakatifu. Haleluya. Ishike sadaka yako. Tunapokwenda kuahirisha, ishike sadaka yako mkononi. Nikuongoze maombi haya. Amua kujiweka wakfu kwa Mungu kwa utakatifu. Amua. Shika sadaka yako. Na wakati unashika sadaka yako, ninaomba kwenye maisha yako amua kujiweka wakfu kwa Mungu.